Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Je, ungependa kuongeza mapato yako kutokana na ukuzaji wako wa mboga?
Wataalamu wetu wa greenhouse wanasema unaweza.
Haya basi, ungana nasi katika shamba la Bwana na Bi Mumo tujue kama inawezekana. Shamba la jamii ya Mumo liko katika jimbo la Kiambu na ni la ekari 4.
Wana vivungulio viwili au greenhouse mbili na ng'ombe watatu.
Hai, jambo Daniel.
Jambo
Habari yako?
Mzuri sana.
sana ndugu.
Nzuri sana. Yes, mzuri kabisa.
Mzuri
Habari ya Hellen?
Mzuri sana.
sana, mzuri sana, mzuri sana.
Habari ya hapa?
Hapa ni kuzuri sana. Tumemkaribisha hapa kwetu sababu tulikuwa tunataka expert wale wanaweza tusaidia kama nyinyi.
Na sasa Hellen, ungependa tukusaidie kivipi?
Sasa kwa greenhouse, sababu tuko na mimea kwa greenhouse ziko na shida sana. Kama nyanya na capsicum hazikui vizuri vile zinatakikana. So tunataka watu watusaidia wako na elimu mzuri kama nyinyi.
Na wewe Bwana Daniel, tungekusaidia kivipi?
Mnataka mnisaidie kwangu kwa ng'ombe wa maziwa. Ile maziwa natoa kiasi hiyo haitoshi. Nataka iongeze hata maradufu. Yeah.
Hiyo ni vizuri sana.
Nataka maziwa mingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi msitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa na tumekuja na wataalam ili tufanye kazi pamoja. Hivyo tukite hema na tujitayarishe kwa kazi. Bila shaka Hellen na Daniel wanafanya kazi nzuri sana katika shamba lao, lakini bado wangetaka usaidizi.
Na tuna mawaidha mapya tungependa kuwapa.
Tutajifunza mengi kuhusu ni vipi mea wanaweza kutusaidia kuhakikisha kuna uwiano au mlingano wa virutubisho kwenye udongo ndani ya kivungulio.
Na vile kupanda miche bora kutoka kwa Plant Raisers itasaidia kivungulio chako kupata mwanzo mzuri.
Tutajifunza jinsi ya kupanda nyanya kiasilia. Tutasikia kutoka kwa Real IPM.
Na Coopers watatupa ushauri jinsi ya kuzalisha ng'ombe.
Kwanza Naomi, wacha nikashughulikie ng'ombe wao.
Na mimi pia nishughulikie mbegu.
Haya, tutaonana baadaye.
Baadaye. Nimekuja hapa Plant Raisers Isinya kupata miche yenye ubora wa juu kwa ajili ya kivungulio. Ni vyema kwa mkulima kila mara kununua miche ya kupandikiza kuliko kuotesha mboga kutokana na mbegu.
Sasa umeweka seed direct kwa shamba, labda utapata 60% germination, 40% umepoteza. Na kama umechukua seedling kwangu utapata full production.
Upandikizaji miche unakupa mimea yenye mfumo sawa na pia kazi hupunguka.
Tunapandanga hiyo seeds kwa trays. Muhimu ni root mass ya plant. Kama root mass iko mzuri, plant kasaidi inawekwa chini ya shamba, itamea haraka. Advantage nyingine kwa seedlings yetu, utapata disease free na insect free seedlings.
Vitalu vya wakulima wengi hupoteza miche kwa wingi kutokana na wadudu na magonjwa. Plant Raisers wanaotesha miche yao kwenye vibao safi na udongo uliosafishwa kuzuia wadudu na magonjwa. Kwa Sanjay ni kama kuangalia jamii yako mwenyewe.
Hii ni watoto wetu tunachunga. Watu nauliza sisi maji unapatia namna gani? Tunasemanga uchukue plants kama watu. Ni vile sisi tutakunywa maji, kama ni baridi tutakunywa maji gapi? Unaona vile weather inaonyesha ndio unaweka maji.
Plant Raisers wanasambaza miche kwa wakulima Kenya nzima kutumia Wells Fargo. Leo Sanjay amekubali kufikisha miche ya Hellen na Daniel yeye mwenyewe. Lakini kwanza tunahitaji kuhakikisha kwamba udongo ni sahihi kwa kupandia miche. Acha nirudi nisikize meya wanasema nini kuhusu udongo. Oh, hey, Paul.
Jambo.
Wewe unasikia mvua inaanza kunyesha na una mavuli, twende. Paul ana majibu ya kipimo cha udongo kwenye kivungulio ambayo anaweza kutumia kutuambia ni nini cha kufanya. Daniel.
Ye Naomi.
Habari gani?
Nzuri sana madam.
Mvua imekuwa mingi.
Kabisa ni baraka.
Ni baraka.
Yeah.
Sasa nimekuja na Paul na mlifanya ile alikuja akachukua mchanga aende akachunguze.
Wiki jana.
Sasa ako na matokeo. Sasa Paul, tuambie matokeo ni yapi?
Kulingana na venye nimeyaona, Hayaridhishi sana. Kwanza kenye tumefanya, tumepima kitu tunaitaga pH. Ni ile kupima kiwango cha acid na chumvi yenye iko kwa mchanga yako. Tunaona kipimo chake kiko kwa 4.9. Na kwa kawaida tunastahili kuipata kutoka 5.5 mpaka 7. Wakati kiwango cha acid kiko chini hivi, tunafanya kitu tunaitaga liming.
Liming au kuongeza jivu ndimu au chokaa ni kuongeza calcium carbonate kwa udongo kupunguza uchachu. Wakati mzuri wa kuweka chokaa au jivu ndimu ni baada ya kuvuna. Limia chokaa kwenye udongo wakati una majimaji ndiyo ifanye kazi haraka. Hauwezi kuongeza chokaa ya ndimu wakati unapanda mazao yako au itachoma mimea. Lakini mmea ina kiungo cha kuongeza kwenye mashimo ya kupandia kupunguza uchachu au asidi. Changanya Physiolith na mbolea ya kupandia na changanya na udongo kabla ya kupanda.
Tena tutakushauri utumie fertilizer ingine tunaita NPK 777 na tutazichanganyisha pamoja na Physiolith wakati ya kupanda. Na baada ya wiki 4 tutafanya top dressing. Na hiyo top dressing tutafanya na fertilizer ya CAN.
Na hiyo CAN tutaweka kiwango gani?
Pia tutaweka gramu 10 kwa kila mmea. Na ningependa kusisitiza zaidi ni kuelezee ile CAN utaiweka juu ya mchanga. Na ukumbuke kwamba ile CAN isiguze mmea. Kwa maana ikiguza wakati itakuwa ikiyeyuka inaweza choma hiyo mmea yako.
Kwa wakulima wa kivungulio chenye unyunyizaji wa tone kwa tone, tumia mbolea ambayo unaweza kuyeyusha kwenye maji ya kumwagilia ili kila mmea upate mbolea pamoja na maji. Hii hufanya vizuri unapoongeza mbolea ama top dressing.
Na hii fertilizer mtu anaweza toa wapi?
Hizi fertilizer tuko nazo sisi kama kampuni ya Mea na tumeweza kuisambaza katika maduka yote ya rejareja yenye inauza huku mashinani. Tukifanya hii maneno yenye tumesema hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutapata karibu tani 8.
Kwa hivyo nitapata mara mbili kwa hiyo.
Sasa utapata mara mbili na hiyo naonelea hapo hata wewe mwenyewe utafurahia.
Nimeona umuhimu wa kupima mchanga.
Sasa udongo uko tayari. Kikundi cha wakulima cha kina Hellen kimekuja kumsaidia kupanda kwenye kivungulio. Wamefanya vitalu na kuweka mirija ya kunyunyuzia. Punde si punde, Sanjay amefika na miche.
Sanjay, umefika.
Ndio.
Sasa hii ni hoho aina gani?
Hii ni hoho ya nyekundu. Inaitwa Pasarela na ni seedlings 160.
160. Haya, asante, watafurahia sana.
Asante sana.
Mtaalamu wetu Peter kutoka Kenya Highland Seeds amekuja kusimamia upandaji.
Naomi.
Mbegu ndo zizi.
Jambo, habari yako?
Mzuri kabisa.
Asante sana. Hii ndio mimea natoka Plant Raisers. So Hellen, hii ni mimea ya pilipili hoho. Inaitwa Pasarela. Ile nyekundu. So tuko tayari sasa kuanza kupanda na kufundisha wakulima yote habari ya kupanda.
Asante sana.
Sasa Naomi na Hellen. Hapa tuko na seedlings natoka Plant Raisers ya Pasarela red pepper. So kitoa moja hapa, unaona vile iko ndani ya medium yake, masisi yametokea mzuri sana. Sasa naona pia mimea iko na nguvu kutosha kuingia ku transplant hapa kwa nyumba yako. So toa moja tayari, alafu mimi naona hizi drip line yako iko kwa 30 cm spacing. So vile nataka kupanda ni 60 centimeters. So kama mimi nianze hapa, wewe taanza pale. Tuende na zigzag hivi.
zigzag,
Okay, tupande chini, sio sana.
Ni muhimu kuweka miche karibu na chanzo cha maji ili maji ielekee karibu sana na mizizi na mmea.
Na sasa pita maji nayo?
Maji sasa, wakati mimea iko kidogo namna hiyo, nataka weka mara mbili ama mara tatu kwa wiki. Okay, lakini nataka chunga sana usiweka maji zaidi. Alright? Ukiweka maji zaidi, mimea atakufa. Mimea hataki kusimama ndani ya maji. Okay? So kila siku unakuja una check mchanga.
Okay? Kama mchanga nashikana na wacha uchafu kwa mkono yako, hii ndio maji zaidi. Okay? So punguza nyuma na maji. Okay? Ni ya jambo mimea ikaa kafu kidogo, sio zaidi, kafu kidogo, alafu mizizi yake yote inaenda chini kutafuta maji. Okay? Alafu hii mizizi ienda chini, hii sasa napata nguvu kwa mimea. Alafu mimea naanza kumea juu na kuja na nguvu sana. Okay? Hizi ndio important sana. Hizi mimea ikuwa na nguvu, sababu wakati iko kubwa iko matunda mingi na matunda ni mzito.
Kufuatia ushauri wa Peter, tumepanda miche iliyosalia. Tunapanga kurudi baada ya miezi michache kuona kama tuna mavuno kwa wingi hapa kwa Hellen na Daniel.
Tumejifunza jinsi ya kupanda mbegu
na usimamizi mzuri wa ng'ombe na ndama.
Lakini kwenye shamba lao Hellen na Daniel ndiyo wataalam.
Bila shaka tukawauliza watuelezee vile wanavyokuwa wataalam kwenye shamba lao.
Vile naweza ambia watu wakulima, ni vizuri mtu awe na ng'ombe moja ama mbili ili aweke biogas.
Na hata ukilinganisha ukali wa moto ya ile tunanunua kwa petrol station, hii iko na ukali kushinda hiyo.
Biogas ni mzuri sababu hata nikiwa nimechelewa nimefika usiku, ni kuingia tu kwa nyumba na kuweka moto na kuanza kupika, na inapika haraka sana.
Moto wa biogas unachoma zaidi kuliko gesi ya kawaida.
Ni mzuri kwa sababu mimi naweza kupika, wewe huwezi pika kwa sababu utaangalia hapo, huwezi pika.
Na mimi siwezi kupika. Na baada ya mapumziko, nani alisema siwezi pika?
Hawezi pika. Huwezi.
Mtaalamu wa uzalishaji kutoka Coopers anakuja kumsaidia Daniel kuboresha ng'ombe wake wa maziwa. Na pia tutatembelea shamba la Real IPM kujifunza jinsi ya kuotesha nyanya kutumia wadudu kibiolojia na kudhibiti magonjwa. Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Ukataka kula zote, ukamalizia kila mtu wa Shamba Shape Up.
Huwezi, huwezi,
Naomi, tumerudi.
huwezi.
Karibuni tena
Kwenye Shamba Shape Up.
Tupo kaunti ya Kiambu, tunawatembelea Hellen na Daniel Mumo.
Tumeona jinsi pH au hali ya usawa katika udongo ni muhimu kwa ajili ya mimea yako,
na jinsi ya kuweza kuanzisha mimea yako kwa kivungulio kwa mwanzo mzuri.
Na sasa ni wakati wa kushughulikia ng'ombe. Wakati Naomi alikuwa akishughulika kwenye kivungulio, Shamba Shape Up ilimwalika John kutoka Coopers kuja kuangalia ng'ombe wake Daniel. Daniel anataka ushauri kuhusu uhamilishaji, yani artificial insemination. Bwana Daniel.
Tony.
Karibu bwana.
Naja bwana. Ya.
Habari ya greenhouse?
Salama sana.
Masomo tele.
Masoro motele.
Sasa leo tuko na mtaalamu hapa John ambaye kuna mawaidha kuhusu ng'ombe wako.
Kina Daniel, nikuulize, unawezaje tambua ng'ombe mwenye ako na joto ama mwenye ako na hamu ya ndume?
Ndio. Kuna dalili tatu ambazo nazijua. Ng'ombe namba moja, ng'ombe anarukia yule mwingine. Na namba mbili, anafimba mahali ya kuzalia. Namba tatu ni kupiga makelele.
Hizo ni mzuri, lakini pia kuna zingine.
Ndio.
Ya kwanza ni hiyo umesema ya ng'ombe kurukia. Anaweza rukia na akirukia na mwingine anasimama arukiwe. Ya pili ni kupiga mayowe. Ya tatu ni kutokuwa mtulivu. Ya nne anafura sehemu za uzazi na pia anatoa discharge, anatoa maji maji ambao ni very clear. Na pia kupunguza maziwa. Hizo ndizo dalili hasa za ng'ombe mwenye anataka ndume. Lakini pia unaweza pata ng'ombe ametoa discharge ambayo iko na damu. Inaweza kuwa ile damu pia ni fresh. Sasa hiyo inakuonyesha ya kwamba yule ng'ombe alikuwa ana joto Siku 3 zilizopita. Na hiyo ng'ombe itakuja kutaka ndume baada ya siku zingine 18 mpaka 22.
Kumpatia ng'ombe wako mbegu ni bora kujua wakati gani ana joto. Wakati mzuri wa kupandisha ng'ombe ni masaa 12 baada ya kuona dalili ya kwanza ya joto. Hakikisha unajua wakati ng'ombe atakuwa kwenye joto na umeshachagua mbegu unayotaka kutumia. Usiache mtu mwingine akuchagulie mbegu.
Sijui mbegu za AI unatoa wapi?
Kuna daktari ambaye si wa habari sana kutoka na hapa.
Yeah.
Sasa yeye ndiye ananichagulia kulingana na ng'ombe kwa sababu niko na record.
Sasa Bwana John, unaweza saidia wakulima kivipi ikifika wakati wa kuchagua mbegu ambazo watafurahia kwa ng'ombe wao?
Yes, Tony. Yeah. Kitu cha kwanza ni unajua mnaelewana na mkulima ama unaelewa mkulima lengo lake la kulima ni gani, kama lako Bwana Daniel.
Nataka iproduce maziwa mingi kushinda mama yake.
Yeah.
Hiyo ndio lengo.
Ukitumia mbegu kutoka CRV utapata ng'ombe wa maziwa. Na pia wakati unapofanya breeding, sio lazima pia iwe unafanya breeding kwa maziwa. Maziwa ni moja na ni ya muhimu, na pia lazima unaangalia kiwele ndio iweze kuhifadhi ile maziwa pale, na pia miguu ya ng'ombe ndio iweze kubeba ule uzani. Na wakati unapozalisha, ukichagua mbegu za kupea za AI kutoka CRV, lazima wewe na daktari mnakubaliana ile mbegu tutapea kulingana na lengo lako.
Hivyo kwa Daniel, anahitaji mbegu kupata mitamba anayezalisha maziwa kwa wingi, kiwele kipana chenye kina ili apate maziwa mengi, na miguu imara ili aweze kuhimili uzito wake. Imekupendeza hii?
Kabisa kabisa.
Kwa sasa anamwacha John akimuhamilisha ng'ombe wake Daniel. Baada ya majuma 40 watakuwa tayari na ndama na tutarudi kuona matokeo. Ni wakati wa kupumzika na kujijuza mengi kuhusu GeoPoll.
Tony, unafanya nini?
Naomi, mimi ni mwanachama wa huduma ya GeoPoll ambayo ni huduma ya utafiti ambayo wakulima wetu wanaweza nufaika sana nayo.
Kivipi?
Wajua wakulima wetu wako na sauti na sauti yao lazima waipashe na tuwasikie na tuwapate. Haswa huko mashinani, tujue Shamba Shape Up tutarekebisha wapi na ni mijadala gani ambayo wangetaka kutizama. Alafu pia wanaweza tumika kwa utafiti wa kitaifa.
Na sasa ninaweza kujiunga?
Bila shaka unaweza jiunga, watakutumia ujumbe mfupi na wewe pia utatuma ujumbe mfupi, lakini hakuna malipo. Alafu pia Naomi, wanaweza kupa zawadi kidogo.
Kwa hivyo naweza unga sasa hivi.
Jiunge, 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 utapata zawadi.
Kushiriki kwa GeoPoll, tuma ujumbe mfupi kwa nambari 70555.
Na baada ya kushughulikia haya, wacha nimpate Hellen. Hellen.
Yes.
Vizuri sana kukuona tena. Sasa unatoka wapi?
Natoka kwa shamba kutoa nyanya. Sasa wakati nimetoa nyanya nikaona ziko na wadudu, zimekuliwa na dudu vibaya sana. Sasa nimeshindwa nitafanya nini?
Unaweza kutambua wadudu ni wadudu
Siwezi watambua sababu unless nipate mtaalamu wa kunisaidia ili nijue ni wadudu gani wameharibu nyanya zangu.
Aha, basi usitie shaka. Bahati ile ambayo uko nayo ni kwamba Shamba Shape Up tuko leo katika shambani mwako. Na sasa nitakimbia nikuletee mtaalamu mara moja.
Okay. Fanya hivyo, asante sana.
Kwa hivyo sasa enda utugojee pale kwa greenhouse nikuletee mtaalamu.
Asante sana. Yeah. Asante.
Saa hii, saa hii.
Thank you.
Hellen,
Hey, yes.
Ndio hivyo.
silikwambia nikuahidi mtaalamu.
Umefanya vizuri sana.
Ndio huyu mtaalamu hapa.
Habari mzuri sana.
Habari ya leo. Nimeshukuru sana.
Karibu, karibu.
Yes.
Sasa Bwana Sebastian, ukitazama zao lake Hellen la nyanya, unatazama nini?
Ninawaona maadui wengi ambao wanaweza fanya nyanya yako isiwe mzuri. Kwanza naona hawa wadudu wa white ama wadudu weupe ambao wanaweza sababisha wewe kupoteza mazao yako mengi sana. Wadudu hao kwa kimombo tunawaita white flies, na ningependa kuonesha jinsi ya kuwaangamiza.
Yeah.
Aha, sawa sawa. Alafu tusongelee kidogo tutazame tunda lake la nyanya, waliona namna gani?
Kwanza nikiangalia zao lako la nyanya halina hadhi mzuri, ni size ndogo, na ningependa kuonyesha jinsi ambazo tunaweza kufanya nyanya yenyewe liwe likubwa na likupatie pesa nyingi.
Okay,
Aha, na
Ndio.
nitafurahi sana.
pia la kupendeza.
Na pia la kupendeza, ndio, ndio.
Oh,
Sasa vile umesema kwamba maadui wa nyanya wako hapa wengi sana.
Ndio.
Lakini unajua kwa mkulima hayo ni mambo mengi sana.
Bila shaka.
Ungependekeza Hellen afanye nini?
Bila kupoteza wakati, ningependa nikupeleke kwa shamba letu la maonyesho ili tuweze kujifunza mengi jinsi ya kukuza nyanya na sisi wote tupate pesa mzuri.
Ah, sawa sawa.
Sivyo?
Ungetaka tuende wakati gani?
Sasa hivi, saa hivi
Saa hii.
Twende.
Hellen, uko tayari?
Niko tayari.
Twende, twende kwa shamba.
uko tayari?
Twende basi.
Twende kwa shamba.
Twendeni. Muda upo. Natumai dereva wetu atatufikisha huko kabla ya jua kutua. Wewe, taratibu. Unaenda mbio sana. Kuwa mwangalifu. Chunga hiyo gari. Tumefika. Wacha basi tuende tuone vivungulio vya Real IPM. Tumia kiosha mguu kilicho na dawa pale mlangoni. Osha mikono na sabuni. Vaa kabuti kufunika wadudu na viroboto kama wanavizia kwenye nguo zako. Wowo, nyanya zinapendeza sana. Hata sijui Hellen anafikiria nini sasa.
Nataka unisaidie vile zangu zitakuwa kama zako.
So ningependa kuanza na ya kwanza ambayo inaitwa campaign. Dawa yenyewe ni ya kupulizia kwa matawi ili kuzuiana na huyu mdudu anayeitwa white flies. Exactly. Pakiti hii moja iko na vipakiti viwili hapa ndani na unaweza kuitumia kwa pombo mbili za lita 20. Kila pakiti utaweka kwa pombo moja ya lita 20 na upulizie kwa mmea wako kulingana na kiwango cha wadudu. Kama white flies ni wengi mno, unaweza kupiga baada ya siku 7. Siku 7 zikikwisha, unarudia kupulizia tena. Kiwango cha wadudu kikienda chini, unapulizia baada ya siku 14. Dawa yenyewe inakinga mmea wako kutokana na white flies, inakukinga kutokana na leaf miner na pia inakukinga kutokana na thrips ambao hao wote ni wadudu wa nyanya bila shaka na mimea mingine katika shamba lako. Bidhaa ya pili inaitwa Sustain. Hii inaweza saidia pia kusaidia kwa ukubwa wa nyanya yako na pia kuongezea uzani ili ukipeleka nyanya zako sokoni zinapendeza bila shaka na zinapata pesa mingi.
Okay.
Jinsi ya kutumia bidhaa hii ni rahisi mno. Unachukua hii dawa unaweka kwa lita 20, yaani pombo moja, kisha unanyunyuzia hapo kwa mchanga mahali ambapo nyanya yako imemea. Uzuri wa bidhaa hii ni kwamba unaweza kunyunyuzia kuanzia kwa tuta mpaka kwa transplanting, wakati wa kutransplant, na pia mmea ambapo unaendelea kumea. Ukishaweka kwa tuta mara moja, ukifanya transplanting, nyunyuzia tena, kisha ufanye hivyo mara ngapi? 4. Baada ya siku 7, baada ya siku 7. Kisha uachane na mmea wako uendelee kukutengenezea pesa.
Bwana Sebastian, kuna mbinu gani nyingine yoyote ambayo wakulima wanaweza tumia kupambana na hawa wadudu?
Hapa mikononi nimeshika rafiki yetu wawili. Kuna huu mmoja wa rangi ya bluu na kuna huu mmoja wa rangi ya manjano. Kila mmoja ana sababu ya kuwa na rangi tofauti. Huyu wa bluu ataweza kuangamiza au kuvutia wadudu kama thrips. Alafu naye huyu wa manjano atavutia wadudu kama white flies ama leaf miners. Huyu ataweza kuwavutia.
Kuzuia wadudu wa kivungulio ni vizuri kutumia vininginizi vya samawati na manjano ili kuwatega wadudu wengi kama tripisi wanaovutiwa na rangi ya samawati, wakati wale inzi weupe, vidakuri ama aphids na wakutoboa matawi hufuata rangi ya njano, na huku nilidhani wadudu hawatambui rangi. Usisahau, bidhaa za Real IPM ni za kibiolojia na asilia, hivyo hazibakishi madawa yenye madhara kwa mimea. Elezea mkulima hizi bidhaa anaweza zipata wapi?
Bidhaa zenyewe ambazo nimewaelezea hapa unaweza kuzipata katika duka lolote lile la madawa hapa Kenya. Na pia sisi kama Real IPM tunajivunia kushirikiana na wakulima moja kwa moja. Tuko na wataalam ambao wako huko mashinani wanashirikiana na wakulima na vikundi vya wakulima ili kuweza kuwafundisha polepole jinsi ya kutumia hizi bidhaa na bila shaka kuwapatia mawaidha kutokana na magonjwa mengine ambayo hatujazungumzia hapa. Yes.
Bidhaa za Real IPM zinapatikana kwenye maduka ya pembejeo karibu nawe au duka la Real IPM mtandaoni www.realipm.com au tuma ujumbe mfupi kwa iShamba kwa maelezo zaidi. Ni wakati wa kurudi kwenye hema letu. Tungependa kujua wakulima wanaonaje kuhusu maboresho yao.
Bwana Daniel, umwonaji Shape Up ya leo?
Yes, Shape Up ya leo nimeenjoy wakati huo mmekuwa hapa. Yeah.
Sasa Hellen, na wewe nikuulize, utapata mapato mingi ama unaonaje kwa greenhouse yako?
Kulingana na vile tumesoma na mmetupatia wataalamu, mapato nitapata mingi sana na nimefurahi sana sababu ya nyinyi.
Asante sana. Na Shape Up haishii tu hapa tu kwa kina Mumo, lakini pia kwako nyumbani kwako.
Wewe pia unaweza fanyiwa Shape Up kwa kufuatilia vipeperushi vyetu na pia kwa kuwasiliana nasi kwa kituo chetu cha huduma.
Je, ng'ombe wako ako na joto? Angalia wangu ako na mpaka mimba. Hii ni kwa ushauri ambao nilipata kutoka kwa iShamba, na pia nawe unaweza pata ushauri kama huo. Tuma neno join kwa 21606 na utasaidika.
Na sasa niulize, mtatumia ujumbe wetu mfupi?
Yes, tutaitumia.
Kabisa kabisa. Tutatumia.
Hiyo ni habari njema sana. Na sasa Naomi, mimi naonelea wakati wetu hapa umeisha.
Umekwisha.
Kwa hivyo tunaenda shamba lingine. Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.